Rais amesema anaenda kugusa maisha ya Watanzania wale walivyo kwenye hali ya chini kabisa, kwamba walime mara tatu waweze kujikwamua kiuchumi. Unapotengeneza wananchi wako wanavuna mara tatu, maanake unawatengenezea kuwa na kipato kwa muda wa karibu karibu, kwa muda wa mwaka mzima. Ingekuwa vinginevyo, maanake tumeshavuna mwezi wa 4 wa 5, baada ya hapo hatuvuni chochote kile. Maanake tunaenda kuongeza kilimo cha bustani, yani maana mboga mboga, maana horticulture. Hii ni multi-purpose. Mboga mboga, mahindi ya muda wote, lakini pia na mpunga pia utakuwa unaendelea kulima. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo sio jambo la kawaida na Mbarali. Lazima mjue kwamba jitihada kubwa ambazo zimefanyika.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tukushukuru sana kwa kuendelea kufika na kukagua maendeleo ya miradi yetu iliyopo Mbarali na hususan miradi hii mikubwa ya umwagiliaji ambao ndio kimbilio na tegemeo la wakulima asilimia karibia 90 ya wanambarali. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatambua kabisa katika wilaya zote Tanzania hakuna wilaya iliyopata miradi mingi kipindi cha Daktari Samia Suluhu Hassan kama Mbarali. Kwa hiyo naomba tumpigie makofi jamani. Kabisa. Na hapa umeshasema ni bilioni 70 na kitu na inaweza ikafika bilioni 120 na kitu. Ni fedha nyingi zilizoletwa Mbarali, lakini hiyo yote kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka wana Mbarali tuondokane na kilimo kile cha kusuasua, cha kutegemea mvua, tukiwa na miundombinu mizuri ya umwagiliaji na tuna mabwawa huko yako kwenye mipango ya serikali ya kuchimbiwa. Ninaamini sasa zao la mpunga tutaweza kuzalisha hata mara mbili kwa mwaka baada ya miradi hii kukamilika. Kwa hiyo
yetu ya Mbarali inategemea sana mazao kupata mapato yake ya ndani. Kwa hiyo kwenye huu mradi kwanza tushukuru sana serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu miradi hii kwa maana halisi kwa halmashauri ya Mbarali ipo karibu bilioni 70, na kwa maana hiyo sasa tunakwenda sisi kuongeza mapato makubwa sana kwenye halmashauri yetu hii. Na nilikuwa nafanya tathmini kwa Tanzania hii, Mbarali ndio tunaongoza kwa miradi hii. Kwa hiyo inatuletea
Paulo Naftali Kita, diwani wa kata Mapogoro. Kwa manufaa mimi niseme mradi huu utakuwa na manufaa makubwa sana. Sisi huku kutokana na shida ya maji tulikuwa tunavuna gunia 10 mpaka 15, ukizidi sana 20. Lakini sasa hivi tutakwenda gunia 30 mpaka 40. Na tumeshaanza kutokana na kiasi cha maji ambayo yanaanza kuja. Tuwaombe tu mkandarasi na serikali kumwezesha mkandarasi ili aende na kasi ya haraka, ili pengine msimu huu basi tuweze kuingia kwenye tija zaidi kutoka kwenye hizo gunia 25 tuende mpaka kwenye gunia 40. Baada ya kusema niseme na kushukuru sana.